Unaathiri katika mifumo yako ya mwili. Mifumo iko mingi katika mwili. Tuchukulie kama mfumo pengine wa damu. Kwa hiyo magonjwa yale ya kimfumo nayo huwa yanachangia kuumwa ugonjwa wa akili. Yawezekana mtu akaumwa ugonjwa wa kimfumo, lakini baada ya kuumwa ugonjwa wa kimfumo kama hajatibiwa vizuri ikaletea kuumwa ugonjwa wa akili. Sababu nyingine ni sababu ya ajali ya kichwa inayohusisha upotevu wa fahamu. Huwa tunaita kwa kitaalamu ni trauma to the head with loss of consciousness. Ni kwamba huyu mtu amepata ajali ya kichwa. Kupata tu ajali ya kichwa haitoshi. Sisi kwetu huwa tunasema ajali ya kichwa inayohusisha au inayoleta kupoteza fahamu. Hiyo ni sababu nyingine. Lakini kuna sababu nyingine ya kibiolojia ambayo ni umizo la ubongo wakati wa kuzaliwa au siku zile za utotoni. Hapa tunapozungumzia kwamba ni umizo la ubongo au akili wakati wa kuzaliwa, ni wakati ule wa kuzaliwa, ambayo inaweza kuwa pengine uchungu ulimchukua muda mrefu au amepata changamoto wakati wa kujifungua. Kwa hiyo mtoto yule akaja kupata umizo wakati ule, hivyo ikachangia kwenye moja kati ya sababu za kuchangia mtu kupata ugonjwa ya akili. Nyingine ni magonjwa yale yanayochangiwa na upotevu wa ufanisi wa mfumo wa neva kama vile kiharusi au mgonjwa mwingine wa upotevu wa kumbukumbu unaitwa dementia, tutakuja kuzungumzia hapo mbele. Sababu nyingine ni matumizi ya vilevi. Tunapozungumzia matumizi ya vilevi, vilevi vipo vya aina nyingi, kama vile kuna matumizi ya pombe, kuna matumizi ya bangi, kuna matumizi ya milungi, kuna matumizi ya unga. Kwa hiyo sababu hizo zote zinakuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kusababisha mtu akawa na ugonjwa wa akili. Hizi ni baadhi tu ya sababu ambazo ni za kibiolojia. Hapa kwenye matumizi ya vilevi huwa napenda kuzungumzia kwamba matumizi ya vilevi yana sehemu mbili. Ni kwamba mtu anaweza kuwa ana viashiria vya ugonjwa wa akili au dalili za ugonjwa wa akili, hivyo anaona akitumia vilevi anakuwa njema. Kwa hiyo anakuwa anajaribu kujitibu kwa kutumia vilevi. Kwa hiyo na sababu nyingine inaweza kuwa ni kwamba mtu huyu anatumia vilevi, vilevi ndivyo vikapelekea ugonjwa wa akili. Kwa hiyo kuna bidirectionality, yani kwamba kuna sehemu mbili, kwamba ugonjwa wa akili tunauweka hapa, afu na matumizi ya vilevi tunaweka hapa, kwamba mtu anaweza kuwa anatumia vilevi kumbe ana ugonjwa wa akili unaomsumbua ndio ukampelekea kutumia vilevi. Na inaweza kuwa pengine huyu anatumia vilevi ndivyo vikapelekea ugonjwa wa akili. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni sababu za kibiolojia. Sababu nyingine ni sababu za kijamii. Katika sababu za kijamii, sawa, katika sababu za kijamii tunaona zipo sababu mbali mbali. Jamani, tunaishi katika jamii, ni kweli au sio kweli? Katika jamii tunayoishi tunakutana na mambo mbali mbali huku tukiishi tukimtukuza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo katika jamii tunayoishi kuna changamoto tunazokutana nazo. Katika hizi changamoto, nadhani tukisema kila mtu ataje changamoto anayopitia hapa, zitakuwa ni sababu ni changamoto nyingi sana. Kwa hiyo tunapozungumzia kwamba ugonjwa wa akili unaweza kuwa una mlango wa kijamii, ni kama vile mtoto amelelewa katika familia ambayo malezi yake tu si mazuri kwa mtoto huyo. Kwa hiyo malezi yale yatampelekea yeye mwenyewe kuwa na changamoto ya ugonjwa wa akili baadaye. Hiyo ni kwamba kuna uwezekano mkubwa mtoto huyu akikuwa katika jamii ambayo ina malezi ambayo si mazuri yaweze kachangia. Hiyo ni moja kati ya point sababu za kijamii. Sababu nyingine inawezekana ikawa ni wazazi kutengana. Hili jambo ni jambo ambalo mzazi anaweza kafanya hivyo bila yeye mwenyewe kuelewa sababu zinazochangia Kwamba alivyofanya vile kutengana na mwenzake kwamba ikadhuru watoto au ikaathiri watoto. Lakini tuelewe sisi kwamba kitendo cha wazazi kutengana ni moja kati ya sababu zinazochangia sana kwa watoto hawa kupata shida ya katika kuishi baadaye na kuleta magonjwa ya akili. Sababu nyingine ni kukosa maelewano ndani ya ndoa, ambayo hii inaweza ikaendana tu na hiyo ya wazazi kutengana. Sababu nyingine inaweza kuwa kukosa maelewano maeneo ya kazi. Unaingia kazini, kuna jambo fulani ambalo hamuelewani na mwenzako, ni moja kati ya sababu zinaweza kachangia mtu huyu akawa anapata akaja kapata ugonjwa wa akili. Na nyingine ni hali za unyanyapaa au hali za manyanyaso. Ni kwamba mtu fulani ananyanyaswa kwa sababu tu hana uwezo wa kufanya jambo fulani au amelifanya jambo fulani kwa kosa. Tunaelewa katika jamii tunazoziishi, iwe ni makazini, iwe ni wapi, unaweza ukafanya kosa lakini usirudie baada ya jambo lile. Lakini mtu akapata hali za manyanyaso katika jambo fulani. Sababu nyingine inaweza kuwa ni mtu kutokuwa na makazi maalum ambayo ni kama ukimbizi. Kwa hiyo sababu hizi zote zinachangia kwa mtu kuweza kupata, anakuwa na nafasi kubwa ya kuweza kupata ugonjwa wa akili au akili yake kutokufanya kazi kwa ufanisi. Nyingine ni kama hii kuwekwa katika maeneo ambayo mtu hana uwezo wa kutoka, kama vile kuwa magerezani. Ukiwa gerezani ni kwamba umetengana na familia yako, hujui lile wala lile linaloendelea kwenye jamii yako. Ni moja kati ya vitu ambavyo vinaleta shida katika ufanisi wa akili ya mtu husika. Nyingine ni kuzidiwa na majukumu ya kijamii. Kuzidiwa na majukumu ya kijamii. Unakuta wewe, tunajua jamii zetu za Kiafrika, mimi nina watu wengi nyuma yangu, mimi ninatakiwa nifanye hili katika familia yetu, natakiwa nifanye hili katika jamii yangu. Lakini kwenye uwezo, tukiangalia uwezo na jukumu ulilonalo, unakuta ni vitu viwili ambavyo kidogo vinasigana. Kwa hiyo yawezekana ikaleta kuchangia kwa magonjwa ya akili kwa mtu husika. Nyingine kukosa makazi, nyingine yaweza kuwa ni ugumu wa maisha. Ugumu wa maisha yaweza ikachangia, ni kwamba mtu amekutana na jambo zito au maisha yake imekuwa ni ngumu kuyaendesha. Kwa hiyo yawezekana ikachangia kwenye kupata ugonjwa wa akili. Nyingine ni kupotelewa, yawezekana ikawa ni kupotelewa mali. Ulikuwa unatuma hela pengine tuchukulie milioni 70, milioni 90, milioni ngapi, ulitaka utume shilingi kwa mtu fulani ukakosea, mtu yule asikurudishie. Sasa yawezekana ikawa ni moja kati ya kichangiaji. Jambo lolote linalotokea kijamii, jambo lolote linalotokea kijamii laweza kuchangia katika hali ya kuumwa ugonjwa wa akili. Alafu na nyingine ni kuwa na mategemeo yasiyoakisi uhalisia. Kutokuwa na mategemeo yasiyoakisi uhalisia. Yaani unatamani milioni 100, lakini kuifikia milioni 100 huna mchakato hapa katikati. Uifikieje ile milioni 100? Haya ndiyo ambayo yanachangia vijana wengi kuanza kuingia katika hali za kuumwa akili. Tusiseme mengi, lakini kwa kweli haya ya kuwa na mategemeo yasiyoakisi uhalisia yako mengi. Yako mengi na yanachangia sana kwenye kuchangia kwenye magonjwa ya akili. Nadhani kuna picha moja hapo mnaweza mkaiona inayofuata hapo, inaonesha hali ya manyanyaso. Ndo hilo hilo pointi ambayo ni ya kijamii niliyokuwa naizungumzia. Sababu nyingine ni zile sababu za kisaikolojia. Tunaposema sababu za kisaikolojia kwamba zaweza kuchangia kwenye magonjwa ya akili ni kama vile umizo la kisaikolojia. Tunaposema umizo la kisaikolojia tunazungumza ni jambo lolote ambalo umetendewa lakini hauwezi ukalisahau au unajaribu kulipotezea lakini linakuja tu automatically. Sisi huwa tunasema adversity, yani ni life adversity. Sasa kama kuna umizo lolote lile ambalo uliwahi lipitia Pengine utotoni au katika maisha yako, na linaonekana kila siku linakuja kichwani, maanake hilo ni umizo ambalo ni la kisaikolojia. Nyingine ni kukosa namna ya utatuzi. Hapa nitapenda nizungumzie kwanza kwamba utatuzi wa mambo hauanzi leo. Yaani mimi hapa utatuzi wa mambo yangu hauanzi leo. Utatuzi wa jambo lolote unatengenezeka tangu katoto kadogo. Tangu mtoto mdogo utatuzi wa jambo unatengenezeka kwa mtu huyu. Kwa hiyo huku utu uzimani, utatuzi wa mambo yetu yanayotukuta katika jamii tunayoishi, utatuzi wake ulishatengenezeka tangu tukiwa watoto wadogo. Nitatoa kwa mfano kidogo. Mtu fulani au mtu A ana milioni kadhaa, lakini hawezi akanunua kitu fulani kikubwa. Ana hela nyingi, yuko njema, lakini muda wote anahisi kila dakika ni negativity, yani kila dakika anahisi mabaya, anahisi kwamba ninunue gari, gari itakuja kupata ajali, gari sijui itafanya nini, gari itafanya nini. Kwa hiyo mtu huyu hakujengewa uwezo wa kuweza kufanya jambo. Mtu mwingine ana hela kidogo tu, lakini anakula maisha. Nadhani tutakuwa mashahidi. Mambo haya yapo katika jamii. Kwa hiyo kisaikolojia, tunapozungumzia kisaikolojia, tunazungumzia mtu mwenyewe sasa namna gani ya kutatua tatizo. Sio kwa upande wa kibiolojia, ni yeye mwenyewe namna ya kuweza kutatua tatizo. Na nyingine kisaikolojia ni ile mitizamo potofu, yani wewe mwenyewe unakuwa una mtizamo hasi juu ya jambo fulani. Kwa hiyo hii nayo kuwa na mtizamo hasi katika jambo fulani yawezekana ikawa ni moja kati ya sababu zinazosababisha mtu akaja kuwa na ugonjwa wa akili. Sababu nyingine ni kukosa hamasa. Tunaposema kukosa hamasa, kwa Kiingereza inaitwa lack of motivation. Kukosa hamasa katika jambo fulani ni moja kati ya kitu kinachoweza kumpelekea mtu akawa na nafasi ya kupata ugonjwa wa akili. Hatumaanishi kwamba ni wote, ila tunamaanisha kwamba baadhi wanaweza kuwa wana uwezo mkubwa wa kupata ugonjwa wa akili, au kukosa hamasa kwenyewe ikawa ni moja kati ya dalili za magonjwa ya akili. Tutakuja kuona huku mbeleni. Nyingine ni haiba au asili ya mtu, kwa Kiingereza tunaita personality. Personality ya mtu. Personality ya mtu yaweza ikawa ni moja kati ya vitu vinavyotueleza au vinavyompelekea mtu kupata ugonjwa wa aina fulani, au personality yake, mabadiliko ya personality yake inaweza kuwa imechangiwa na mazingira anayoyaishi, alafu ikampelekea mtu kuwa na nafasi kubwa ya kupata ugonjwa wa akili. Nyingine ni ile kushindwa kuhimili hali nzito ya jambo fulani ambalo analiendea. Manake kuwa na kushindwa kuhimili ile hali, manake anakuwa na poor coping skills, hana uwezo wa kucope au kuhimili jambo analolipitia. Hizi ni moja kati ya sababu kubwa zinazochangia kwenye mtu kupata ugonjwa wa akili. Kwa hiyo katika sababu hizi tumesema kuna sababu ya kibiolojia, sababu ya kisaikolojia na sababu ya kijamii. Vitu vyote hivi vinawezekana kimoja wapo kikawepo kwa mtu ambaye ana ugonjwa wa akili. Inaweza kuwa pengine ni mlango wa kibiolojia au mlango wa kijamii, pengine jambo la kijamii tu hatuombei, lakini imetokea umepoteza ndugu zako pengine watatu kwenye janga fulani. Kwa hiyo ina uwezo mkubwa hali hii ikakupelekea ukaanza kuonesha dalili za magonjwa ya akili. Sababu nyingine, baada ya kuona hizi sababu za kibiolojia, kisaikolojia na kijamii, baada ya hapo tutakuja kutizama sasa ipi ni mitizamo ya jamii kuhusu magonjwa ya akili kwenye jamii tunayoishi. Nadhani kila mtu hapa tukisema ajibu anahisi nini chanzo cha mtu kuwa na ugonjwa wa akili, sababu zitakuwa mbali mbali na kila mtu atataja sababu za kwake. Lakini sababu ambazo tumekuwa tukikutana na wagonjwa na ndugu wa wagonjwa wakisema, sababu kubwa ni hizi hapa.
Sababu ya kwanza ni hii inayohusu imani tulizojengewa tangu tukiwa wadogo. Jambo la kwanza ni hili la kulogwa. Yaani watu wengi, mtu yoyote anayekuja hospitalini, tuchukulie ni watu wengi, sio tuseme wote, tusiseme wote, watu walio wengi wanakuja pale wakiamini kwamba ugonjwa wa akili umesababishwa na kulogwa. Nadhani hii ni kwa sababu ya jamii tunayotoka, jamii zetu tunazotoka, sababu kubwa tunaamini kulogwa, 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 kulogwa. Kwa hiyo vitu hivi ndivyo ambavyo vinatufanya tunaanza kuamini huko na kuanza kuhitaji huduma sehemu ambazo pengine zinatuchelewesha kufika sehemu tunazotakiwa twende tukapate huduma stahiki kwa ajili ya ugonjwa wetu wa akili. Sababu nyingine, watu wanasema, wengine wanasema ni laana ya ukoo, au wanasema ni mzimu wa ukoo, au ni nini ya ukoo, wakisahau kwamba unaposema mzimu wa ukoo ni kwamba unaikwepesha kidogo ile pointi ya kurithi ugonjwa wa akili. Yaani ile sababu ya kusema ni mzimu wa ukoo au laana ya ukoo, tunasahau pointi ya kusema ugonjwa huu una mlango wa kibiolojia, mlango wa kurithi. Ndio maana tunakimbilia kusema ni laana ya ukoo. Sababu nyingine ni matumizi ya vile. Watu wengine wanasema mtu huyu ana ugonjwa wa akili kwa sababu hizo ni pombe, hizo ni bangi, hizo ni nini, hizo ni nini. Yaani watu wanajikita kwenye hilo. Ni kweli kama tulivyosema yaweza kusababisha, inaweza ikawa ni moja kati ya sababu, lakini watu wanakimbilia kufikiri hivyo. Ila tukumbuke kuhusu vilevi, tumesema ukiweka vilevi hapa na magonjwa ya akili hapa, ni kwamba ugonjwa wa akili wenyewe, mtu ambaye ana ugonjwa wa akili anaweza kawa na imani kwamba akitumia kilevi anakuwa vizuri, alafu mtu mwingine anaweza katumia vilevi vikampelekea kwenye ugonjwa wa akili. Kwa hiyo hapa tunaomba tuweze kuelewa kuhusu matumizi ya vilevi. Nyingine ni imani za kidini. Imani za kidini ambazo kwa wanaotoka nadhani ni kote tu, tuchukulie maeneo ya pwani, maeneo ya pwani wengi wanaamini kwamba sijui haya ni maruani, haya sijui nini, haya ni. Kwa hiyo imani zetu za kidini zinatufanya tunaamini kwamba sababu ya ugonjwa wa akili pengine hili ni pigo la Mwenyezi Mungu, tunasingizia hivyo tukiamini kwamba, lakini tunatakiwa sisi tujikite kuelewa kwamba jamani, ugonjwa wa akili vyanzo vyake ni vile vitatu tulivyovisema, ambacho cha kwanza ni mlango wa kibiolojia, mlango wa kijamii na mlango wa kisaikolojia. Hizo ndo sababu kubwa za mtu kuweza kuwa na magonjwa ya akili. Watu wengine wanasema mawazo, huyu ana mawazo, haya ni mawazo tu, haya ni mawazo tu. Lakini sisi tunatakiwa tuelewe kwamba dalili magonjwa ya akili yana vyanzo. Hii ya mawazo ni kwamba mtu katika dalili za kuumwa ugonjwa wa akili atakuwa ana changamoto kwenye fikra zake na kwenye mawazo yake. Baada ya hapo tunakuja kujifunza sasa aina za magonjwa ya akili. Tukizungumza kuhusu aina za magonjwa ya akili, aina ziko aina nyingi kidogo, lakini kiufupi niweze kuyatenga aina za magonjwa ya akili katika makundi haya matatu. Kundi la kwanza ni aina za magonjwa ya akili kwa watoto. Tukizungumzia magonjwa ya akili kwa watoto yako mengi, lakini tutakayoyazungumzia, naomba tuzungumzie haya mawili kwa sababu yamekuwa ni mengi sana na tunapokea wagonjwa wengi sana hapa hospitalini ambao wanakutana na dalili za magonjwa hayo. Ugonjwa wa kwanza unaoitwa ugonjwa wa kukosa utulivu na utundu wa kupitiliza. Kwa Kiingereza inaitwa attention deficit hyperactivity disorder. Mtoto huyu anakuwa ana utundu wa kupitiliza. Ni kwamba hawezi kutuliza akili yake kuweza katika kufanya jambo fulani. Unamuita, anafika hapa, anaendelea na hili, anaendelea na hili. Yaani hana utulivu katika jambo ambalo hawezi kutuliza akili yake katika jambo fulani. Hii inaitwa attention deficit hyperactivity disorder. Aina nyingine ya ugonjwa wa akili kwa watoto, tumesema zipo nyingi lakini tutazungumza chache. Hii nyingine inaitwa Autism spectrum disorder au ugonjwa wa usonji. Nadhani mmesikia campaigns nyingi nyingi zikiendelea sehemu mbalimbali kuhusu mambo ya usonji, na ina siku yake duniani ambayo huwa watu tunakumbushwa kukumbuka baadhi ya viashiria na dalili na nini tufanye endapo umekutana na mtoto ambaye anakuwa ana dalili hizo za usonji. Kwa hiyo dalili za usonji ni kwamba huwa tunatenga sehemu mbili. Kama unaweza ukachora duara, huwa tunaweka sehemu mbili dalili za usonji. Sehemu ya kwanza ni kwamba anakuwa huyu mtoto hana mawasiliano na jamii inayomzunguka, anakosa mawasiliano na jamii inayomzunguka. Yaani ni mtoto ambaye unaona kama anaishi kwenye ulimwengu wake, anakuwa anafanya vitu vyake, lakini huoni kama anakuwa jambo analolifanya ni jambo ambalo linaendana na jamii ile inayomzunguka, iwe familia au wale watu waliomzunguka katika jamii yake. Hiyo ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili ya mtu ambaye anakuwa na usonji, anakuwa ana tabia fulani ambazo ni za kujirudia. Anapenda kufanya katabia fulani ambako ni kakujirudia. Tuchukulie kwa mfano, mimi naitwa Stefano. Tuchukulie kipindi hicho mimi mdogo, muda mwingi ninapenda kukaa nyuma ya mlango. Kwa hiyo muda ukitaka tu kumtafuta Stefano pale nyumbani, jamani, hivi Stefano atakuwa wapi hapa? Sasa atakuwa nyuma ya mlango hapo, mwangalie. Kweli wakija nipo pale. Na ni siku zote anapenda kufanya tabia fulani ambayo ni ya kujirudia, tunaita stereotypic behavior. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya dalili za magonjwa ya akili kwa watoto. Magonjwa mengine ni kama magonjwa ya sonona. Sonona ni depression ambayo mtu anakuwa na vigezo ili aweze kuwa ana ugonjwa huu wa sonona. Anakosa furaha muda mwingi, anakuwa na masikitiko, hana tumaini la kuishi, muda mwingine anakosa hamu ya kula, kupungua uzito, anatamani hata muda fulani kuweza kujitoa uhai wake. Hii ni dalili ya ugonjwa wa sonona. Na ugonjwa wa sonona ni asilimia kubwa sana ya watu ambao wapo katika jamii zetu wana dalili za ugonjwa wa sonona. Katika magonjwa yote ya akili, ugonjwa wa sonona ni ugonjwa namba 1, ukifuatiwa na ugonjwa wa kuwa na wasiwasi kupitiliza. Wasiwasi kupitiliza usiokuwa na sababu yoyote, hii inaitwa anxiety disorder. Magonjwa mengine ni kama magonjwa ya matumizi ya vilevi ambayo yapo kwa watu wa rika, au ugonjwa wa psychosis ambao unakuwa na aina mbalimbali, lakini aina kubwa ni aina ya schizophrenia, na nyingine ni ugonjwa wa bipolar. Bipolar ni kwamba mtu anakuwa na poles mbili, yani anakuwa na pengine furaha kupitiliza au huzuni kupitiliza. Jamani, furaha iwe ni furaha ya kawaida, lakini ukikuta furaha yako imepitiliza mpaka kumwagika, alafu sababu haielezeki, huo ndio ugonjwa wa bipolar. Au unakuwa una huzuni kupitiliza, tunaita bipolar depression. Bipolar mania ni kuwa na furaha kupitiliza mpaka mtu anasema furaha inajaa jaba na kumwagika. Sisi hapo ndipo ambapo watu tunasema hii sasa ni ugonjwa. Na ukiwa una furaha unafanyeje? Unakuta mtu anaamka usiku, anaanza kufanya kazi, ana manguvu kupitiliza. Kwa hiyo hizi ni moja kati ya dalili za ugonjwa wa bipolar, sehemu ya bipolar mania. Sababu nyingine, magonjwa mengine ni magonjwa ya akili kwa wazee, ambayo magonjwa haya ya akili kwa wazee tuchukulie mkubwa sana ni ugonjwa wa dementia. Jamani, watu wote hapa tutazeeka. Ni kweli sio kweli? Lakini sasa utu uzimani huko uzeeni, naomba uproject ile picha. Kuna picha fulani ukiiona pale, kuna mtu mzima mzee fulani ambaye wakati huo sasa kumbukumbu imepotea. Sasa kumbukumbu ikianza kupotea ni kwamba kuna sababu zilizokuja kujitokeza kwenye ubongo wa huyu mtu, ndio maana muda huu sasa anakosa kumbukumbu, na kwa sababu anaona kukosa kumbukumbu au kukumbuka matukio ya muhimu katika jamii mpaka amefikia hata kuwasahau watoto, ndio maana anaanza kuonesha dalili za yeye kuonesha magonjwa ya akili. Sababu nyingine, baada ya kuona hizo aina, tutakuja kujifunza kuhusu athari. Athari za magonjwa ya akili kama tulivyoona aina, tutakuja kuangalia kwenye Athari za magonjwa ya akili zipo kwenye level ya mtu binafsi, ngazi ya familia, ngazi ya jamii pamoja na ngazi ya kitaifa, kwamba mtu ambaye anakuwa na ugonjwa wa akili inamletea changamoto, kwa hiyo hawezi kuchangia katika huduma katika jamii anayoishi. Kwa hiyo mtu huyu ambaye anakuwa na ugonjwa wa akili kwa kweli aweze kufikishwa hospitalini, aweze kutibiwa. Kuna hospitali mbalimbali ambazo zinatoa huduma hizi za magonjwa ya akili. Sehemu watu wengi wanaenda kwenye milango ya kidini, waganga wa jadi, sijui hospitalini, lakini tulivyoona sisi kwa wagonjwa wote ambao wamehangaika kutafuta huduma, kwa kweli mwisho wa siku wakifika mahospitalini wanasaidika na kuendelea katika jamii, kutoa mchango katika jamii wanayoishi. Karibuni sana hospitali nyingi, hospitali ya taifa, hospitali ya taifa Muhimbili, hospitali zote za kanda zinatoa huduma hizi. Karibuni tuweze kusaidika tukipata changamoto inayohusu ugonjwa wa akili. Asanteni sana, asanteni sana.
Asante sana daktari kutokea hospitali ya kanda ya rufaa Mbeya. Ubarikiwe sana kwa wasilisho zuri. Ni matumaini yangu kwamba baada ya kusikiliza sasa tutatendea kazi na tutarejea katika afya iliyo njema ya akili, hususan ya akili. Na mara nyingi wengi hupendelea kupima afya ya kimwili, tunasahau afya ya akili, lakini kupitia hili wasilisho tumepata kitu. Basi kwaya ya Ikulu kutokea hapa jijini Mbeya wakati inapanda jukwani, kipindi kitakachofuata mara baada ya kwaya hii tutakwenda kusikia kutoka kwa mjasiriamali kutokea kule nchini Malawi, kutoka mji huu unaoitwa Blantyre, Daktari Kaonga atakuja hapa na wasilisho zuri ambalo bila shaka ukikaa kwa utulivu utapata kitu kutoka kwake. Jamani, amina. Basi karibuni tunapoendelea kusikia.